Jambo moja ambalo naomba kwa wazazi tusaidiane na walimu kuwajengea misingi mizuri watoto wetu, wamjue Mungu zaidi, wampende Mungu zaidi. Kama ni Waislamu basi kule msikitini wajulikane, kama ni makanisani basi makanisani wajulikane. Tusiwaache wazagae mitaani, lakini tusaidiane na walimu kuwawekea msingi mzuri wa kumhofu Mungu na kumcha Mungu.
Mwenye kuitaka dunia au mwenye kutaka maisha mazuri ya dunia, basi anatakiwa aitafute elimu. Lakini sio hivyo peke yake, hata maisha baada ya dunia. Huwezi leo hii ukawa unamuomba Mungu ovyo ovyo tu. Mungu naye ana njia zake, lazima uzijue jinsi gani ya kumuomba Mungu ili uweze kupata huo ufalme ambao ametuahidi. Lakini ukitaka vyote viwili pia vile vile, basi ni juu yako kuitafuta elimu. Kwa hiyo kwa viunga kama hivi sisi tunavisapoti na tunaona ni mambo ya maana kabisa haya katika jamii zetu, manake katika adui mmoja mbaya kabisa kwenye jamii ya aina yoyote ni ujinga.
Nuru Njema oye! Mkurugenzi, mimi ni mwanasiasa. CCM oye! Naongea hapa naitwa Zuena Ibrahim Shombo, ni kaimu katibu kata ya Wazo. Niko hapa kwenye mahafali, lakini pia mimi ni mwenyeji wa maeneo haya. Kiukweli naomba nikushukuru kwa niaba ya wenzangu kwa kutukumbuka sisi viongozi kuanzia ngazi ya shina na kuendelea kuja kushiriki kwenye mahafali haya. Tunakushukuru sana. Lakini pia tuna watoto pia, na tutakuwa mabalozi kuambia Nuru Njema ni shule inayofaa na hivyo tuweze kuleta watoto wetu kwa ajili ya elimu bora. Lakini pia sisi wanawazo, wewe ni mdau mkubwa sana, kwa lazima tukuunge mkono wakati wowote. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru. Asante sana.
My name is John Alphonse, and welcome to the breaking news, Dar es Salaam. Today is a special day for the one of the best schools in Tanzania, known as Nuru Njema, for celebrating the grade 7 and top class graduation. For more report, let's join our reporter.
Hello, everybody! Wow, today I'm in among the best schools in Tanzania, Nuru Njema Schools, and I'm going to interview some few pupils. So join in with me. Hello!
Hey, how are you doing?
I'm doing great. You're so excited today.
Yeah, I'm very excited because it's a Nuru Njema graduation.
Yeah, it is. Can you tell me, how do you feel?
I feel I'm happy. I'm very happy and I'm snug as a bug in a rug.
Oh, yes, you are. What if it were your graduation?
Next year.
Oh, yeah, okay, that's so lovely. Hello.
Hi.
How are you doing?
I'm doing great.
Oh, you're so happy today.
Oh, thank you.
Here goes the graduation, right?
Yeah.
Can you tell me perhaps that here we have pilau, rice, and everything. Do you like that?
Yeah.
Perhaps I give you this soda, will you drink? This sweet? Why?
Because I destroy my teeth.
Oh, they destroy your teeth? Okay, that's so lovely. Give me a high five and you're so smart. Hello.
Hi, how are you doing?
I'm doing great. How about you?
I'm doing well. I'm stuck in the bucket now.
Oh my God, you're so excited today.
Yeah, I'm on cloud 9.
Why?
Because today it's grade 7 and nursery graduation.
Oh, wow, that's so lovely. Thank you. Hello.
Hi.
How are you doing?
I'm doing great.
Oh my God, you're so excited today.
Yeah, I am.
Why are you so excited?
Because it's top class in grade 7 graduation.
Oh, it is?
Yeah.
Can you tell me, perhaps it was your graduation, how would you feel?
I would feel wonderful.
You will? Okay, thank you. Peace out.
Peace out.
Hello.
Hi.
Oh my God, you're so excited today.
Yeah, I am.
Why are you so excited?
Because there's a graduation of grade 7 and top class.
Oh, can you explain for me what's going on?
Because it has a great view, and also there's a graduation, and everything is so good. I feel like I'm on top of the rainbow.
Oh, that's true. Everything here is From Nuru Njema TV.
Thank you, Madam Avia, for your information. President Mama Samia Suluhu Hassan has visited one of the best schools in Tanzania during grade 7 top class graduation. For more information, let's join our reporter.
Assalamu alaikum, everybody. Wow, everything is gorgeous. Everything is great. Today I'm here for the one of the best school in Tanzania, Nuru Njema Tegeta. At 47 and top school graduation, as you can see. Wow, everything is great. Everything is a blast. Everything is fire, fire, fire. Everybody say fire. Surprisingly, our president is here today. Our Honorable President, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru uongozi wa shule kwa kunikaribisha katika mahafali haya. Kiukweli nimefurahi sana. Nimekuwa nikisikia kuhusu hii shule juu ya ufaulu wake kitaaluma. Kiukweli hii shule ina sifa kubwa sana nchini taifa letu. Na niwatie ndugu moyo wazazi, shule ya Nuru Njema ni sehemu sahihi kwa ajili ya watoto wenu. Na sisi kama serikali tutahakikisha tuenda sawa kwa sawa, bega kwa bega. Asante kwa kunikaribisha katika mahafali haya. Mungu abariki Tanzania na Mungu abariki Nuru Njema.
Watoto wanapikwa, wanapikika. Kwa kweli mambo yanaenda vizuri sana. Kama wewe ni mzazi lakini mtoto wako hasomi kwenye hii shule, basi kuna vitu vingi unavikosa, vingi sana unavikosa. Kama unataka mtoto wako afanikiwe zaidi kielimu, basi hii ni shule sahihi sana ya kumpeleka. Na ada zetu ni nafuu sana sana, nadhani ni nafuu kuliko shule zote za private wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo usiache kumleta mtoto wako.
Awali ya yote, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii tukiwa salama na wenye afya. Mwambie jirani yako asante Mungu. Asante Mungu. Lakini pili, nishukuru management na wakurugenzi wa Nuru Njema Schools kwa maandalizi mazuri walioyafanya kuhakikisha siku hii inakuwa nzuri na yenye mvuto Kwa ajili ya kuwaaga watoto wetu wa darasa la saba na wale wanao top class kwenda darasa la kwanza. Hongereni sana, shughuli imefana.
Makofi, makofi mengi kwa mgeni rasmi.
Tatu, kwa wazazi wenzangu, wanafunzi na walimu. Ndugu zangu, uzuri wa shughuli hii ni matokeo ya maandalizi mazuri ambayo mmeyafanya kuhakikisha watoto wanafika katika siku yao wakiwa na hali wenye kupendeza na wenye afya njema. Hongereni sana.
Makofi mengine tena tafadhali na vigelegele kwa mgeni rasmi. Asante sana.
Ndugu wahitimu, wazazi, walimu wenzangu, mabibi na mabwana, tumekusanyika hapa kwa kutekeleza andiko kutoka katika Biblia Takatifu linalosema usimuache elimu aende zake. Ndugu zangu, tunafahamu dunia ya sasa pamoja na mambo mengine inahitaji ubora, ninamaanisha quality ya watoto tunaowaacha hapa duniani. Katika mambo yote ya msingi ambayo tunapaswa kuyafanya ni pamoja na kuwaandaa watoto wetu vema kuweza kukabiliana na changamoto za dunia ya sasa. Pamoja na mafanikio yote ambayo sisi kama wazazi, jamii na taifa kwa ujumla tunafanya, jambo la msingi namba moja kuliko yote ni quality ya watoto unaowaacha hapa duniani. Wekeza unavyowekeza, lakini kama quality au ubora wa watoto unaowaacha hapa duniani haitakuwa na viwango vya dunia ya sasa, utakuwa miongoni mwa wazazi waliokula hasara kubwa. Ndugu zangu wazazi pamoja na wahitimu, shughuli hii ya leo inathibitisha kwamba wazazi wanawaandalia mazingira bora na quality inayohitajika katika kuzikabili changamoto za dunia. Ndugu zangu wazazi wa wahitimu, mtakuwa mashahidi vitu ambavyo watoto wameonyesha. Ni dhahiri kwamba watoto hawa wameandaliwa vema. Ni dhahiri shule hii ina mazingira rafiki ya kuwafanya watoto waweze kupata elimu iliyokuwa bora. Katika utekelezaji wa shughuli zetu za elimu, tunajikita katika masuala makuu matatu, ndugu wazazi. Jambo la kwanza, mazingira ya kujifunza na kufundishia yanapokuwa rafiki, yanatuthibitishia kwamba ubora wa elimu unaotolewa hauna shaka ndani yake. Niwapongeze uongozi wa shule, walimu pamoja na wazazi kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeuonyesha na hatimaye kuweza kupata watoto wenye ubora unaotakiwa.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi tafadhali, tafadhali, tafadhali. Asante sana.
Ndugu zangu wazazi, wageni waalikwa, katika jambo la msingi ambalo tunapaswa kulizingatia wakati tukifikiri watoto wanamaliza darasa la saba watakwenda kusoma wapi? Muulize jirani yako, wanamaliza darasa la saba watakwenda kusoma wapi? Ndugu zangu wazazi, mazingira ya shule ya Nuru Njema ni mazingira rafiki, na ndiyo maana quality ya watoto ya wahitimu mnaiona nzuri kama ilivyo. Ombi langu ni moja, tusitafute mazingira ambayo yatakwenda kusababisha changamoto mpya za kimaisha. Kwa kuwa mkurugenzi amesema hapa wanapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, msiwatafutie watoto mazingira magumu. Ushauri wangu, watoto waendelee kidato cha kwanza hapa, ili tuweze kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyokuwa bora. Nuru Njema oye!
Ndugu wahitimu, nadhani mtakuwa mashahidi na mabalozi wazuri kwa elimu bora ambayo mmeipata kufikia siku hii ya leo ambayo tunafanya hafla hii ya kuwapongeza kwa kuhitimu elimu yenu ya msingi. Niseme tu, nyinyi ndiyo mabalozi wa kwenda kuwaeleza wazazi yaliyokuwa mema mlioyapata katika safari yenu ya miaka 7 kuhakikisha mmepata elimu iliyokuwa bora. Ndugu zangu wageni washiriki mlioko hapa, ni matumaini yetu mmejiandaa vema kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu, kwa ajili ya kuwaombea vijana wetu, ili basi wanapokwenda kufanya mtihani wao wa kuhitimu elimu ya msingi, Mwenyezi Mungu aende kuwapa nguvu, awape kumbukumbu sahihi, waweze kufanya mtihani wao kwa mafanikio makubwa. Lakini tunapokwenda kuhakikisha watoto wetu wanafanya mitihani, ndugu zangu wazazi, tusisahau kuwa ya kwamba jambo lolote linahitaji maandalizi yaliyokuwa bora, na sina shaka watoto hawa wameandaliwa ipasavyo. Sisi kama wazazi walezi wa watoto hawa tuendelee kushirikiana na uongozi wa shule kuhakikisha maandalizi yao yanakuwa vema, na hatimaye Nuru Njema Schools iendelee kufanya vizuri katika mitihani yao ya darasa la 7. Ndugu zangu wazazi, mtakuwa mashahidi, shule hii imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka 5 mfululizo katika mitihani ya kuhitimu darasa la 7. Ni matumaini yetu watoto hawa watakwenda kuwa wa kwanza katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na taifa kwa ujumla.
Makofi, makofi, makofi na vigelegele. Imekuwa tunapokea baraka mheshimiwa.
Sina shaka na maandalizi yao ya walimu walioyafanya kuhakikisha watoto hawa wanafanya vizuri. Kama nilivyotanguliza kusema awali, mazingira ya kujifunzia, mazingira ya kufundishia ya shule yetu ya Nuru Njema ni mazingira rafiki yenye malengo ya kumjenga mtoto kitaaluma. Nimefurahishwa sana na uwepo watoto wenye maadili mema, wenye hofu ya Mungu na wenye kumjua Mungu. Sote tumekuwa mashahidi, tumeona vifungu vya Biblia vilipokuwa vikirejewa na watoto wakiwa katika kwaya yao. Ni dhahiri watoto hawa wamefundishwa vema. Asanteni sana Nuru Njema kwa heshima hiyo. Nimeona kaswida ikiimbwa vizuri na watoto wakisoma Qurani kwa ufasaha. Ndugu zangu, katika dunia ya sasa tunahitaji jamii moja yenye nidhamu, lakini mbili yenye hofu ya Mungu. Kwa kuwa mafanikio yetu sote si kwa ujanja wetu, isipokuwa yanahitaji baraka za Mwenyezi Mungu.
Naitwa Mwalimu Jafet Mkwizu na ni mwalimu wa michezo, na leo tulikuwa na tamasha kubwa sana ambalo limefanyika hapa kama graduation ya darasa la saba ambao walikuwa wanahitimu, na ndio maana unaona watu wengi sana hapa wamejaa. Ni shule zaidi ya tatu ambazo zimefanyika hapa kwa pamoja, yani graduation kwa watoto wa darasa la saba. Hizo shule zote zinaitwa Nuru Njema Primary School. Kwa kifupi ni kwamba Nuru Njema imekuwa ikifanya vizuri sana kwa watoto, kwa matokeo ya darasa la saba na matokeo ya watoto wengine. Ndio maana wazazi wamekuwa wakitunga mkono na kuwaleta watoto wao katika shule hizi zote za Nuru Njema, na tunafanya vizuri kwa kweli. Namba zinaongea, watu waende kwenye Google tu, na wakigoogle wataona kabisa jinsi ambavyo Nuru Njema ina mafanikio katika kwa muda wa miaka yote mitano ambayo tumekuwa tukifanya vizuri sana kwa kuwatoa watoto wetu, hasa darasa saba wakihitimu tunakuwa na A mwisho B. Neno langu la mwisho labda kwa yule ambaye ananisikiza kwa wakati huu au anaangalia mkanda huu au video hii, najaribu kumshauri tu kwamba kama una mtoto au wewe ni mlezi, basi tunakukaribisha sana kuwaleta watoto Nuru Njema. Tuko tayari kuwapokea na kuwafundisha vizuri na kukuza vipaji vyao ili viwasaidie katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Leila Abdallah, ni mkazi wa Salasala. Nimekuja hapa kwenye mahafali, nimekuja kumleta mdogo wangu ambaye mimi hapa ni kama dada yake, anaitwa Ryan Abdallah, yuko darasa la 4. Mahafali hapa ni mazuri, yani shule yao ina muonekano mzuri, wana maendeleo.
Waje walete hapa hivi Nuru Njema, ni shule nzuri yenye maadili na maendeleo bora.
Kwa jina naitwa Foibe Charles, natokea hapa Boko Magereza. Nina mtoto wangu anahitimu leo. Nimejisikia vizuri kuona watoto wetu wanafanya vizuri. Kwa kweli shule ni nzuri kwa sababu tunaona vipaji vya watoto wetu vinaendelezwa, tunafurahi wazazi. Najisikia vizuri, najisikia faraja. Yaani nawaambia wawalete watoto wao kwa sababu shule yenye uhakika ambayo ukimleta mtoto wako huwezi kujutia. Kwa hiyo nawashauri wazazi wenzangu wawalete watoto wao ili wapate elimu bora.
Doris, natokea Bunju. Na mimi kama mzazi wa mtoto anahitimu darasa la saba, matokeo yao ni mazuri pia, mahafali nzuri, tumeenjoy. Wawalete watoto kwa wingi, shule ni nzuri sana sana sana.
Naitwa Dorcas Christopher Boma. Najisikia furaha kwa sababu mwanangu kamaliza Nuru Njema School. Nuru Njema ni nzuri. Naambia nawapenda kwa sababu wamemlea mwanangu katika maadili mazuri na ana 112, yani ana AA, yani namaanisha. Nilijisikia furaha sana kwa sababu leo ni siku yake. Kwa hiyo nimeenjoy, nimefurahi. Nawakaribisha, nawaambia karibuni sana, wasiogope kwa sababu bei zao sio kubwa sana. Tunalipa kidogo kidogo na wanabebana. Kwa hiyo karibuni wazazi. Nilivyoona wamepata kuwa kimkoa kuwa wa kwanza, nilifurahi sana, ikabidi na mimi nimlete mtoto. Kwa hiyo wako vizuri katika kufundisha. Mwanangu ninamwambia azidi kusonga mbele na Mungu amsaidie katika mtihani anaokwenda kukutana nao mwezi wa 9. Mungu akamsaidie awe namba 1 Tanzania 1. Natamani sana. Naomba katika masomo yao wamtangulize Mungu, maana hofu ya Mungu ni kumjua Mungu. Kwa hiyo wakimjua Mungu watakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo watoto wangu wazidi kumtanguliza Mungu katika masomo yao, na Mungu atawaongoza na watafanikiwa, watafika mbali. Neno langu la mwisho, naipenda sana Nuru Njema. Wazazi wenzangu, karibuni sana Nuru Njema. Shule yetu ni nzuri, tunaipenda na watoto wako vizuri, wanasoma. Mtoto wangu ndio huyo anaondoka. Karibuni sana Nuru Njema, tumefurahi sana na tumeenjoy. Karibuni sana.